29 Paul Magara Morara aliwaacha wakazi wa Kiambu vinywa wazi pale alipodai kuwa amekuwa akiwaua wanawake na kulipwa shillingi 30,000 na kanisa moja huko Kiambu kwa kutekeleza unyama huo. Kulingana na Morara ambaye anadai kuwa alipelekwa na rafiki yake kwenye kanisa hilo, ilikuwa ni lazima kubeba nguo za ndani za kujistiri baada ya kutekeleza mauaji hayo ili kudhihirisha kweli amefanya kitendo hicho. Morara amezuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Ruiru, Kiambu. Tupate taarifa hiyo. Mara ya kwanza Paul Morara alitekeleza mauaji ya kinyama ilikuwa mwaka jana 2020 eneo la Kihinguro katika barabara ya Ruiru pale alipomhadaa mwanamke wa umri wa makamo na kwenda naye katika chumba kimoja cha kulala na baadaye alimuua na kisha kumkata matiti yake. Morara anasema alilipwa mshahara mzuri na hii ilimpa moyo wa kutaka kufanya zaidi. Baada ya kutekeleza mauaji haya, anadai kuwa aliingiwa na roho ya unyama na tamaa ya kutaka kuona damu kila mara. Huku akiendelea na kukata kiu chake cha kuua, alipanga njama yake ya pili na kwa mara nyingine tena alimtega mwanadada mwingine na baada ya kujivinjari naye alimtoa uhai na kumwacha chumbani akiwa kwenye dimbwi la damu na kutoweka. Jamaa huyu alizidi kukuza kundi lake la uuaji na mara nyingi walitumia visu kama silaha kuu. Mwezi Septemba mwaka huu, Morara pamoja na genge lake walivamia jengo moja huko Ruiru kwa jina Magorofani na kuwadunga visu dada wawili wa miaka 18 na 19 mtawalia, huku mmoja akiachwa katika hali mahututi na hivi sasa yuko hospitali ya rufaa ya Kenyatta akipigania uhai wake. Jumatano wiki hii ilikuwa siku yake ya mwisho pale alipovizia na kuingia chumba cha mke na mume na kumdunga kisu shingoni mwanamke huyo na kutoroka. Jambo ambalo alijitega nalo ilikuwa ni kuiba simu ya mume huyo, na polisi walifuatilia na kuwakamata wahalifu hao, huku Morara akionekana kutokujali. Mahakama imeamuru idara ya polisi kumzuia kwa siku 14 huku uchunguzi ukiendelea. Salilimo, Look Up TV, Nairobi.